Kuna maisha ya sasa, kuna maisha ya baadaye. Wewe unawapandia nini wenzako? Je, unawapandia maumivu? Unawapandia ubaya? Wewe unafurahi wengine wanatengwa, huyu tumemtenga, hamshirikiane naye. Hivi, hebu sema mwenye dhambi. Sasa kama mwenye dhambi wewe utamtenga, nani atakayekuwa karibu naye? Maanake inakupasa wewe mwenye dhambi, wewe ambaye ni mtakatifu, ukae na mwenye dhambi ili uweze kumbadili. Sema amina. Sasa unamtenga mwenye dhambi, huyu mwenye dhambi atabadilika vipi? Abakie tu ni mtoto wako, lakini naye na watoto wako usiwapangie. Hivi leo hii baba yangu ni Josefu, aje anipangie nyumbani kwangu? How comes? Mimi na familia yangu, mimi na mke wangu na watoto
Wangu.
Sasa mkawaambie kwamba kila familia ambaye mtu kijana wa kike na wa kiume ameshaoa, ana mji wake, ana boma lake, waachieni mambo yao.
Amen.
Kile unachokipanda utavuna.
Amen.
Usipovuna leo utavuna kesho.
Ndio.
Utavuna kesho. Sisi sote ni marehemu watarajiwa. Hatutaishi milele. Je, wewe ingekuwa ni wewe? Wewe unafikiri Baba Marcelina, unafikiri ni mwili tu, lakini anatuona, anatusikia, anakutazama.
Ndio.
Wewe uliyekuwa rafiki, alikuwa anakimbilia matatizo yako, unaungana tena kuitesa familia.
Oh.
Na yasema haya kwa sababu alikuwa aziko jana.
Ndio.
Wengine mko hapa ni ndugu, hamsemeshani, hamuongei. Saa inakuja tutakuja kwenye ibada kama hii.
Amina.
Ni heri leo usamehe saba, usamehe saba. Mathayo 6 mstari ule wa 14 na 15.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mstari wa 15, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Amen. Kwa hiyo ukisamehe na wewe utafanyaje?
Tasamehe.
Ukisamehe na wewe utafanyaje?
Tasamehe.
Ni kweli si kweli? Kweli. Sasa mbona usamehi? Damu ya Yesu. Kwa nini usamehi? Neno hili likawe mbegu kwenye maisha yako. Likawe mbegu kwenye maisha yako. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha, mpe Yesu maisha. Mpe Yesu maisha. Wakati ni huu, wakati ni sasa. Na ukishampa Yesu maisha, kuwa na tabia zilizo njema. Ishi na watu vizuri. Sema na watu vizuri. Usimdharau yoyote yule. Kuna wengine ninavyozungumza sasa hivi hawalali. Wachawi wanawatesa usiku na mchana. Kuna wengine pesa haikai mfukoni. Kuna wengine wanalia. Mateso yamekuwa ni sehemu ya maisha yao. Liko jibu moja tu kwa Yesu. Yuko Yesu aliyesema, bebeni mizigo yenu, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Nani ajuae? Nani ajuae? Nani ajuae? Kitabu cha Ufunuo anasema wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Inawezekana una jina lakini ulishakufa. Unaitwa Mariamu lakini ulishakufa. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Yesu, niko hapa. Nimekuwa ni mtu wa kudharau watumishi wako. Nimekuwa ni mtu wa kuhukumu wengine. Yesu, niko hapa. Yesu akusaidie tena.